Niko katika milima ya Kidenge kuelekea Mwala Papa na nimevumbua mashimo ya zamani ambayo ilikuwa ni mgodi wa kuchimba, na huu ni mgodi ambao ulikuwa unachimba aina mbili ya madini. Hapa kuna madini aina ya ulanga ambayo yana biashara kubwa sana India, na hii ni quartz ambayo ilikuwa inatumika zaidi kutengenezea glasi na vitu vingine. Na haya ni mabaki tu, lakini hii inavunwa kwa tani ni mingi, inatakiwa iwe mzigo wa kutosha ndio unapeleka nje. Kwa hiyo hapa ndio machimbo yalikuwa yanatumika. Leo nimebahatika kufika mahali hapa, hebu njoo tuone. Ndio, hii ndio mgodi wenyewe, na hii ni mikono ya binadamu iliyofanya kazi. Unaweza kuona mabaki ya madini ya quartz ambayo unaweza kuyaona kwa mbali, lakini pia kuna ulanga unaong'arang'ara, na sasa hivi hapa ni pango tu linakaa popo pamoja na ng'ombe wengine wanalala kule, wamefanya kama sehemu ya kulaza ng'ombe wao, si unajua Wapare tena. Kwa hiyo hii ni aina ya madini ambayo tunapata ulanga ambao ni yako ghali, yanauzwa ghali na ni mazuri na ni biashara kubwa sana India. Kuna meupe, kuna mekundu, kuna kama blue blue kidogo. Kwa ulanga uko aina nyingi, lakini kuna madini mengine hapa siyajajua vizuri, na inaitwa feldspar.
Feldspar. Feldspar.
Haya ndio madini ya feldspar.
Yeah.
Mpiga kamera wangu ni mshapu sana, anajua feldspar ni nini. Na haya unaona feldspar, feldspar. Kwa uzuri zaidi, kwa Upare kuna utajiri mkubwa. Kuna madini ya rubi, kuna madini ya chuma, kuna ulanga, kuna hiyo feldspar, kuna dhahabu inapatikana.
Dhahabu.
Na huu ni mgodi tu mmoja wapo ambao tumepata aina ya madini kama matatu hivi. Kwa hiyo tunashukuru sana kufika mahali hapa. Mimi ni Joseph Mnjokava, mwenda shamba, maanake ninaenda shamba na hapa naonyesha madini, maanake ni shambani hapa, lakini nyuma yangu ni mpiga picha wangu anaitwa Baraka. Yeah, good.